Yes, uhali gani mtumishi wa Bwana kutokea Blessed Africa Mini Angelo Junior all the way from the most expensive. Bana, ikiwa ni majira ya usiku kabisa, usiku wa saa 6 hapa ni Nyantolotolo Geita Tanzania. Ikiwa ni maandalizi kuelekea mkutano mkubwa kabisa wa Injili kutokea kanisa la Horeb International Church. Hapa tunazungumzia ni mkutano wa Injili unaohusisha watu wote, watu wote wenye mahitaji mbalimbali, wenye walemavu, wenye shida mbalimbali wanaweza kufika katika mkutano huu ambao unaanza tarehe 19 mwezi wa sita mpaka tarehe 23. Siku 5 za miujiza, ni siku 5 za kumwona Bwana. Hapa ni Nyantolotolo, sehemu ambayo mkutano utafanyika, na hapa tutaweza kufanya mazungumzo na ama exclusive interview na Pastor Flora Mwandri ambaye ni coordinator wa mkutano huu. Lakini hapa basi muasisi ama mwanzilishi wa kanisa la Horeb International Church, Pasco Budaga ambaye ataweza kuhudumu katika mkutano huu wa kitaifa ambao unafanyika Geita, Tanzania. Mkutano huu utaambatana na semina ya asubuhi. Semina ya asubuhi ambayo itakuwa inaanza asubuhi kanisani, lakini pia mkutano wa Injili utakaofanyika nje katika jukwaa hili ambalo unaona basi linaweza kufanyiwa maandalizi utafanyika kuanzia majira ya saa 8 mchana. Kwa hiyo watu wa dini zote, Watanzania wote, wenye shida, wasiokuwa na shida, wenye kumjua Mungu na wasiomjua Mungu, basi katika mkutano huu mtumishi wa Bwana Constantine Budaga atashusha nondo za moto, atashusha miujiza ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo waleteni wote wenye shida mbalimbali, wataweza kupata suluhu kupitia jina la Yesu Kristo, basi wataweza kupata uponyaji. Na kama unavyoona hapa ndo ujenzi unaendelea, ujenzi wa jukwaa, watu wanazidi kupandisha ngazi kama hivyo. Ni usiku wa saa 7. Basi watu wanaweza kufanya mambo haya yote ni kwa ajili ya kuwasaidieni ninyi muweze kupata uponyaji, muweze kumpata Bwana. Kama unavyoona ujenzi unaendelea ili mkutano uweze kuanza. Na hapa unavyoona ni ujenzi wa jukwaa lenyewe ambapo watumishi wa Bwana, mafundi mbalimbali wanaweza kushirikiana vyema kabisa kuhakikisha basi mtumishi wa Bwana Constantine Budaga anaweza kushusha nondo zake za moto ili watu wasiokuwa na amani katika ndoa zao, wenye shida ya uponyaji, wenye shida za kiafya, wenye shida za maisha, basi wataweza kupata suluhisho kupitia jukwaa hili ambalo mtumishi wa Bwana ama askofu kiongozi wa kanisa la Horeb International Church ataweza kusimama mahali hapa na ataweza kushusha nondo za moto kweli kweli. Watu wategemee mambo makubwa zaidi kupitia jina la Yesu. Constantine Budaga basi ataweza kufanya maajabu mpaka dunia itashangaa. Na hii ni timu nzima ya Praise Team. Katika kuhakikisha unaweza kupata burudani mbalimbali katika mikutano hii, basi nao wanatengeneza mambo yao, wanaweka mambo sawa, wanaseti mitambo yao ili mambo yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Watu wataenda kupata burudani ya kwaya mbalimbali zitahudumu, ya waimbaji binafsi, kwaya za makanisa ya watahudumu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa tutegemee kuona burudani nzuri kweli kweli wakati tunajiandaa kwenda kupata neno la uzima. Basi tutakuwa tushapata kwanza kiu ya walio wengi, wataweza kusifu, wataweza kuabudu na mambo yataweza kwenda sawa. So tuungane nasi, endelea kufuatilia YouTube channel ya Flora Mwandri ama lakini pia Instagram yake, utaweza kupata matukio yote haya yanayoyajiri, utaweza kuyapata kupitia YouTube account ya Pastor Flora Mwandri, coordinator wa mkutano huu unaofanyika Geita tarehe 19 mwezi wa 6 hadi tarehe 23 mwezi wa 6, ambapo siku ya Jumapili ndio itakuwa tamati ya mkutano huu. Kwa mnazidi kukaribishwa sana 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 Nyantolotolo muweze kupata neno la uzima.
Yesu.
Tangaza Kristo